THOBIAS KIFARU asante sana.
Maana umenipa faraja, ibidi nilivyokuona, sababu kwanza mtu wa Dar es Salaam anapendeza. Hongera.
Asante sana.
Umenipa make umening'alisha macho yangu, sema yule mzungu au nani? Ngoja nikamshangae. Kumbe binti yangu, karibu.
Ni mimi binti yako, nashukuru sana baba nimeweza kufika hapa tuzungumze. Yaani ilikuwa ni swala la muda, nikasema nikimalizana na hapa niingie sasa nimtafute THOBIAS KIFARU tuweze kuzungumza.
Umefika sehemu salama.
Yanga wanakutambia sana, THOBIAS KIFARU anashuka, wengine wanasikitika wanasema ndio hivyo tena, lakini sasa ubingwa tunataka tuutangazie hapa hapa. Hii inakupa pressure kiasi gani kwenda kukutana na Yanga ambao wanatamani kutangaza ubingwa hapa na wewe unatamani kuzivuna alama tatu ili uweze kuinusuru timu isishuke daraja?
Nikili tu kweli, baadhi ya Watanzania tayari wameshanipa mkono kwa heri kwamba Mtibwa bye bye kwenye ligi isiweze kuonekana msimu unaokuja. Lakini dhamira yetu sisi kama utawala, kama uongozi wa Mtibwa, tumekaa na benchi la ufundi na wachezaji, mechi hizi nne tunaweza tukafanya mageuzi makubwa. Bado tunaamini tumejipanga kuhakikisha tunafanya vema, na inawezekana Yanga wanatamani kuitwa mabingwa baada ya mchezo huu dakika 90, lakini inawezekana isiwe hivyo, sababu ni vita kubwa hii, na sisi tuko nyumbani, na sisi tunataka tuonyeshe Watanzania yule mgonjwa amepiga chafya.
Kwamba leo mnapiga chafya kwa Yanga.
Leo tunapiga chafya ili tuweze kutoka tu kwenye hali mbaya, sababu tukipoteza mchezo huu tutakuwa kwenye hali mbaya zaidi, hali mbaya zaidi. Sasa tunataka kufufuka kwa Yanga, angalau tupeleke furaha wale waliokuwa wanatupungia, wasema mgonjwa huyo anapata nafuu sasa. Ndio
Lakini THOBIAS KIFARU, ni kitu gani ambacho kimewapata? Kwa sababu Mtibwa Sugar ni miongoni mwa timu ambazo zinaimbwa kama kiwanda cha kutoa wachezaji wazuri kweli kweli. Tunaona pale wachezaji ambao wamewatoa kwenda Yanga wanafanya vizuri sana na sehemu zinginezo. Nini shida kubwa? Na kuna wachezaji ambao pia mko nao wanafanya vizuri sana.
Ni kweli, sio msimu huu, msimu wa 4 sasa, na huu msimu umekuwa msimu mbaya sana. Toka 2020 tumekuwa na hali mbaya sana. 21, 22, 23, 24. Naumia sana kuona kile ambacho tulikuwa tukikionyesha kwenye ligi hakipo. Tumekuwa watu ambao tunaponea tundu la sindano. Ndio maisha, hakuna namna. Kikubwa sasa hivi kilichopo ni kupambana. Tunajenga mazingira ya umoja wetu, tuhakikishe mechi 4 tunafanikiwa. Tukifanikiwa basi tutakaa chini tuweze kuona kipi ambacho kimetutafuna kwa miaka 4. Kitu gani? Nadhani watu wengi wanaumia. Kama ambavyo umesema Mtibwa ni chuo cha mpira. Ni kweli tumekuwa sehemu ambayo sisi tunalea vijana, tumefanya uwekezaji mkubwa kulea vijana wengi sana nchi. Na kwa nini tunafanya hivi? Sisi ni kiwanda. Klabu hii inamilikiwa na kiwanda cha sukari Mtibwa. Tunatengeneza sukari na pato letu sisi tumeamua kuwekeza vijana wawe wachezaji wazuri, baadaye watoke hapa wawe na maisha bora, wacheze vilabu vya ligi kuu na timu yetu ya taifa ya Tanzania. Kila kipato chetu tumeamua kutengeneza kama chuo. Nimpongeze sana mkurugenzi Jamali Baisel, alianzisha mfumo huu 2000, mfumo huu wa kulea vijana wengi sasa. Miaka 24 tumekuwa na mfumo ambao unaendelea kufanywa na uongozi wa Mtibwa, na hatutasita kulea vijana. Tunataka tuonyeshe kwamba wachezaji bora sisi tunaokota vijijini ambao wanajua piga danadana 2 3 4, tukiwaweka kambini wanaishi maisha kama Ulaya, kila kitu stahiki za binadamu wanapewa. Kwa hiyo kwa nini wasibadilike? Baadaye wanakuwa wazuri. Kina Kibabage hawa, kina Dickson Job, kina Abdultwalibu Msheli, nani huyu beki wa kulia wa Yanga, wengi tu ambao wamelelewa hapa. Sasa sisi tunajivunia. Lakini Mtibwa sasa hivi kikubwa hatutaki kuonyesha kidole yule yule anasababisha. Sasa hivi tuko pamoja. Tukifanikiwa kubaki tutakaa chini tuone kipi ambacho kinatumaliza.
Sawa, mnaingia kwa tahadhari gani kwenye huu mchezo? Kwa sababu ukiwatizama Yanga kama vile ambavyo tumetoka kutaja takwimu, wako na alama zao 68. Wakipata alama tatu tu hapa ni tayari watatawazwa kuwa rasmi mabingwa wa msimu huu, kwa maana watakuwa wametetea tena wa kombe lao. Ninyi mko nafasi ya mkiani, lakini mnataka kuinusuru timu sasa isishuke daraja.
Vipi mmejipanga kama uongozi, lakini wachezaji, benchi la ufundi kwa ujumla?
Niseme tunafahamu tuko kwenye nafasi mbaya na tunafahamu tunacheza na timu kubwa kwenye ligi ya Tanzania. Huu msimu wake wa tatu anatetea, akifanikiwa atatetea kwa mara ya tatu mfululizo. Klabu ya Yanga moja ya timu bora sana nchini. Imefanya uwekezaji mkubwa. Nimpongeze rais wa Yanga, kijana ameweza kusimamia vema Yanga na ameweza kufanikiwa. Kwa hiyo tumpongeze vijana ambao wanachipukia kwenye uongozi wa soka, wanaleta mabadiliko kwenye soka ya Tanzania. Kwa hiyo bila kusita nimpongeze rais wa Yanga, amefanya kazi nzuri, ameunganisha Yanga kufikia hapa ilipo. Lakini leo tunacheza Yanga anataka kutangaza ubingwa. Inawezekana sisi tukawa watu ambao tutapeleka maumivu kwa Yanga. Maana mchezo wa mpira unachezwa na binadamu. Hakuna binadamu ambaye tuseme ana 100% amekamilika. Pamoja na uzuri wa Yanga bado tutaiheshimu, lakini makosa watakayofanya sisi tutawaadhibu. Sababu binadamu kama binadamu, waswahili wanasema kuteleza kupo. Ukiteleza mimi nafasi ile lazima nikuadhibu. Kwa hiyo sifikiri kwamba mimi nitashindwa kumfunga Yanga. Yanga inawezekana akarudi Dar es Salaam, kile ambacho alitegemea sicho ambacho amekiona, amekipata. Ndio.
Sawa, lakini kwa upande wa wachezaji, nini ambacho mnazungumza nacho sana na mnazungumza nao sana, lakini pia hata benchi la ufundi, na imani kwamba viongozi mna yale ambayo mnayataka mnashusha pale kwa benchi la ufundi na kwa wachezaji pia. Kipi mmewasisitiza sana kuelekea katika mchezo huu na mechi ambazo zimebaki?
Kwanza ni ajira yao. Mpira ni ajira sasa. Na tulipo sasa kwenye nafasi hii sio salama. Tumeshawakumbusha kile ambacho wao kama watapambana kitawasili namna gani juu ya maisha yao. Hilo ndio la msingi sana kukumbushana. Leo Mtibwa tunalipa klabu pekee bora, inawezekana ndio yenye bajeti kubwa kwenye soka ya Tanzania. Pamoja na kwamba hatujawa na matokeo mazuri kwa misimu minne, lakini kiuchumi tuko bora sana. Klabu pekee ya kwanza inajitosheleza, ina bajeti kubwa. Lakini ukiwa na bajeti kubwa haichezi, pia unacheza na miguu bwana. Kwa hiyo pamoja na kuwa na pesa nyingi, tumeshindwa kuonyesha kile ambacho Watanzania walitegemea kukiona toka kwetu. Fanya. Bado tuna jukumu zito la kupeleka furaha kwa mashabiki wetu. Nchi nzima hii imegubikwa na huzuni.
Kabisa, naona pia wengine wanatumia kurasa zao za kijamii kuweza kuelezea hisia zao kuhusiana na Mtibwa Sugar.
Nasema nchi hii na nje ya Tanzania, wengi wamegubikwa na huzuni. Lakini Mungu yupo. Mungu yupo. Michezo minne hii tunaweza tukapeleka furaha. Tunaamini hili. Hatujakata tamaa, pamoja na kwamba tuko chini kwenye nafasi ya 16 kati ya timu 16, bado tunaweza tukatoka na tukawapa furaha wa Tanzania.
Kwa mpaka sasa hivi Tobias Kifaru, hamjajua nini ambacho kinawatafuna Mtibwa Sugar.
Sasa hivi hatutaki kubaini nini nini. Sasa hivi tunatengeneza umoja. Hatutaki kumuonyesha kidole mtu, tutaharibu hapa tulipofikia. Sasa hivi ni kushikamana. Leo tulio moja. Baada ya kufanya hivyo tumebaki kwenye ligi, tutakaa tuone mirija hii ipi ilikuwa inapitisha maji, ipi ilikuwa imeziba. Tutakaa tuweke mambo sawa. Ndio.
Morali ya wachezaji kuelekea huu mchezo iko vipi?
Mechi ya mwisho tulishinda goli 3-0, tukishinda dhidi ya Tabora United, na ile ilileta hamasa kubwa sana. Jana nimekaa na nyota wangu, leo nimekaa na benchi la ufundi, wamekuwa na furaha tele sana. Nimewakumbusha, nimwambie Yanga timu nzuri, na nyinyi mbona wachezaji ambao wengi mmepita vilabu hivyo, mmepita vilabu kaza, mmecheza timu ya taifa na nini, mko Mtibwa leo, mnashindwa wapi kuonyesha kile ambacho nyinyi mnacho? Mna uwezo mkubwa na mkitulia mnaweza mkaleta maajabu kwenye michezo minne. Wanasema tumetoka kushinda na Tabora United, tutafanya vizuri hata na Yanga, tuhakikishe pointi 3 tunazipata. Kwa hiyo wana furaha, wana morali, watu ambao wamesahau kama ligi wanaanza, na hii itawafanya leo tuweze kupata ushindi.
Mimi nikutakia kila la heri Tobias Kifaru. Mechi ni saa 10. Sasa hivi ni mchana mchana, majira fulani ambayo kila mmoja anataka sasa kujitokeza kuja katika uwanja. Bila shaka una majukumu mengine ukaendelee nayo.
Mimi niseme karibu, na unavyoona mashamba ya miwa, Kwa ukitaka kuonjaonja miwa na nikwambia siri moja, mwanangu umefika Mtibwa, karibu. Na nikwambia siri moja, leo umebaitika kuja sehemu salama. Ukila pingili moja ya mua wa Mtibwa au ukipata sukari ya Mtibwa robo kilo, wewe utaishi miaka 300 binti yangu. Kwa hiyo nisema kabla hujaondoka upate sukari robo, upate mua kidogo, malazi yote yatatoka mwilini, sababu mua wetu umekuwa mua wa kinamna yake kwenye ardhi.
Amina inshallah. Mtibwa Sugar.
Ndio maana tumekuwa na bajeti ya miaka 50 kiuchumi. Hakuna klabu yenye bajeti kubwa kutokana na ubora wa kile ambacho sisi tunakitengeneza.
Sawa, nikushukuru sana na zawadi nitazipokea kabisa kabisa na nathamini hicho.
Asante, asante, asante. Karibu sana.
Asante. Ni THOBIAS Kifaru, msemaji wa Mtibwa Sugar. Tumezungumza naye hapa kutuambia maandalizi yao, mipango kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya wananchi Yanga Sports Club ambao utapigwa majira ya saa 10 za jioni katika uwanja hapa Manungu Turiani. Mimi ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Yusuf William, na hii ni Mpenja TV, kazi yetu kubwa kuzungumza michezo, na leo tunazungumza michezo kutokea hapa Turiani. Kaa nasi Mpenja TV, hakikisha kwamba hupitwi na chochote katika mtanange huo.